Taifa kifedha kila mwaka ili liweze kutekeleza kwa ufanisi shughuli zake, ikiwa ni pamoja na miradi ya kilimo, ikiwemo mradi wa kilimo cha umwagiliaji katika shamba la mpunga lililopo Chita mkoani Morogoro na shamba la Mgeta. Katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali ilitoa shilingi bilioni 4 ambazo zimetumika kununua zana za vifaa vya kilimo kwa ajili ya shamba la Chita. Aidha, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali ilitenga shilingi bilioni 4 katika bajeti ya maendeleo kwa ajili ya kumaliza awamu ya kwanza ya ujenzi wa skimu ya umwagiliaji wa ekari 2500 huko Chita. Mheshimiwa Spika, katika kuliendeleza shamba la Mgeta lenye ekari 12,000 kiasi cha shilingi bilioni 11.5 zinahitajika kwa ajili ya ununuzi wa zana, matengenezo na maboresho ya miundombinu ya uzalishaji na gharama za uendeshaji. Wizara inaendelea kufanya mazungumzo na Wizara ya Kilimo ili kuona uwezekano wa shamba hili la Mgeta kuwa ni sehemu ya mpango wa skimu ya umwagiliaji, na taratibu za ndani zinaendelea ili kuwasilisha maombi ya fedha Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Felista Njau, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na maswali mazuri, majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa eneo hili tayari kuna baadhi ya maeneo tayari yana miundombinu ya umwagiliaji na miundombinu hii iko ardhini na ikikaa kwa muda mrefu inaweza kuharibika. Nataka kujua ni lini hasa serikali itatenga kiasi hichi cha shilingi bilioni 11.5 ili kunusuru miundombinu hii. Swali la pili, kwa kuwa maeneo mengi nchini katika mikoa yetu yana mandhari yaliyofanana fanana na Mgeta na maeneo ya Chita, je, serikali haioni haja ni wakati sasa wa kutengeneza miundombinu ya umwagiliaji kwa pamoja ili kupambana na uhaba wa chakula lakini kuendeleza usalama wa chakula nchini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, naomba kujibu swala Mheshimiwa Felista Deogratias Njau, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwanza nichukue fursa hii nimpongeze sana kwa kazi nzuri anayoifanya katika mkoa wake, lakini pia kwa hamu aliyonayo ya kuona kwamba siku moja jeshi hili linazidi kusonga mbele hasa katika shughuli na sekta hizi za kilimo. Hongera sana Mheshimiwa. Mheshimiwa, serikali imeshaanza mchakato na ukweli huu unapatikana katika jibu langu la msingi. Ukiangalia kwenye mstari wa mwisho, utaratibu wa ndani zinaendelea ili kuwasilisha maombi ya fedha Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa hiyo suala hili la upatikanaji wa hizi bilioni 11 tayari utaratibu tumeshauanza na tayari muda wote tunategemea tutapata hizi fedha, na tukizipata tutakwenda kufanya kile ambacho Mheshimiwa ameshauri. Lakini suala la pili, Mheshimiwa, kwa kweli tumegundua na utafiti unaonesha kwamba shughuli za kibinadamu zikiwemo za kilimo, mifugo, uvuvi na madini na nyingine, kwa kweli zimekuwa zinaathiri sana vyanzo vya maji, athari ambazo mwisho wa siku zinakwenda kuharibu shughuli za kilimo na kufanya shughuli hizi zisiende vizuri. Kikubwa nimwambie Mheshimiwa kwamba tumeshakaa na tutaendelea kukaa kufanya stadi mbalimbali kwa kushirikiana wenzetu wa tawala za mikoa, kwa maana ya kwamba wa halmashauri, wa vijiji na wengine na wale wa mamlaka ya mabonde, ili kuona namna ambavyo tunahuisha vyanzo vya maji kwa ajili ya kuboresha shughuli za kilimo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Nicholas George Ngassa, mbunge wa Igunga, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itaweka kituo cha kupoza umeme Igunga? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Nishati na Naibu Waziri Stephen Byabato anaelekea kutoa majibu ya swali hili.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicholas George Ngassa, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia TANESCO imebaini uhitaji wa vituo vya kupoza umeme katika wilaya zote Tanzania bara zenye uhitaji huo. Aidha, Imeweka mpango wa ujenzi wa vituo hivyo kulingana na uhitaji kuanzia mwaka huu wa fedha, yani 22/23. Kituo cha kupoza umeme cha Igunga kitawekwa katika mpango wa ujenzi wa mwaka ujao. Mheshimiwa Spika, ili kuimarisha huduma ya umeme katika maeneo ya wilaya ya Igunga na Nzega, serikali inaendelea na mradi wa upanuzi wa kituo cha umeme cha kupoza umeme cha Lusu kilichopo wilayani Nzega kutoka MVA 15 132/33 kV hadi MVA 60 132/33 kV. Upanuzi huu utakamilika ndani ya mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Nicholas Ngassa, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, ahadi ya Wizara ya Nishati, kituo hiki cha kupoza umeme ambacho kinatarajiwa kujengwa kwenye kata ya Mbutu iliyoko jimbo la Igunga ilikuwa ifanyike kwenye mwaka huu wa fedha, lakini naona serikali wameamua kuisogeza tena mwakani. Lakini ukiangalia imekuwa na changamoto kubwa kwa sababu tunapata umeme kutoka Lusu Nzega ambapo ni kilomita 100. Sasa je, serikali haioni kuchelewa kujenga kituo hichi ni kudumaza uchumi wa wananchi wa jimbo la Igunga?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa George Ngassa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wake wa mara kwa mara. Ni kweli serikali ilikuwa imetoa ahadi ya kukijenga kituo hiki, lakini mwaka jana na mwaka huu wa fedha serikali kupitia TANESCO imefanya upembuzi yakinifu katika maeneo yote Tanzania bara kuona uhitaji halisi wa ujenzi wa vituo vya kupoza umeme. Na Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu niseme kwamba upembuzi yakinifu ulipokamilika, tukabaini mahitaji kutoka maeneo mbalimbali na uhitaji wa haraka zaidi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo kituo cha Nzega cha Igunga hakijachelewa, ila imeonekana kijengwe mwakani kwa sababu kuna wenye uhitaji mkubwa zaidi kwa mwaka huu. Na Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu nivitaje vile vituo ambavyo vitajengwa mwaka huu ambavyo tayari vimepatiwa pesa katika ule mradi wetu wa Grid Stabilization Project.
Mheshimiwa Naibu Waziri, we taja kile cha kwake yeye. Hivyo vingine wabunge watauliza na wenyewe, kila mtu kwenye eneo lake.
Kitajengwa mwakani, Mheshimiwa Spika.
Mtajie cha kwake.
Kitajengwa mwakani.
Mwakani kwa maana ya 2023, 2024 au ni mwaka huu wa fedha? Maana mwakani, ili mbunge aelewe, maana ni kwamba anaona imesogezwa mwaka. Sasa mwaka upi? Mwaka wa fedha au mwaka wa Januari Disemba?
Mheshimiwa Spika, ni mwaka wa fedha wa 23/24.
Haya, asante sana Mheshimiwa Asa Makanika, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru nami kwa kunipa niweze kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa muktadha wa hali ya umeme ya Igunga, Julai 19 Mheshimiwa Waziri akiwa Biharamulo alieleza kwamba mnamo mwezi Septemba umeme wa gridi ya taifa utakuwa umefika Kigoma. Na sasa tuko mwezi Septemba, tunataka kujua hali ya umeme wa gridi ya taifa. Je, umekwisha kuwasili Kigoma?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asa Makanika kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, umeme wa gridi utafika mkoani Kigoma mwezi huu Septemba kwa sababu iko njia ya msongo wa kilovolt 33 ambayo inakamilishwa mwishoni mwa mwezi huu inayotokea Nyakanazi kupita Kakonko, Kibondo kwenda mpaka Kasulu. Kwa hiyo umeme wa gridi kwa kuanzia utaingia mwezi Septemba katika mkoa wetu wa Kigoma.
Asante sana Mheshimiwa Venant Daudi Protas, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto ya katika katika ya umeme katika jimbo la Igalula, lakini ukiuliza changamoto hiyo inasababishwa na usafiri kwa umbali mrefu wa nishati hii ya umeme. Je, serikali haioni haja ya kujenga vituo vya kupozea umeme katika kata ya Kigwa na Kizengi ili kupunguza hadha ya kusafiri umeme na kupunguza changamoto ya katika katika hii ya umeme? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Venant mbunge wa Igalula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika huu mpango wa Grid Stabilization Project kwa mwaka huu wa fedha Tabora inavyo vituo viwili vya kupoza umeme Ambacho kitajengwa pale Uhuru katika wilaya ya Urambo na kingine kitajengwa pale Ipole katika wilaya ya Sikonge. Kwa Mheshimiwa Venant kule Igalula, nitaenda kuangalia kwenye mpango wetu wa ujenzi wa vituo vya kupoza umeme katika wilaya zenye mahitaji na nitamfahamisha ni lini serikali imejipanga kukijenga katika eneo lake.
Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Waziri amekitaja kituo cha kupozea umeme Urambo. Je, anawahakikishiaje wananchi wa Urambo kwamba lini kituo hicho kinakamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Margaret Sitta kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa Margaret Sitta na wananchi wa jimbo lake kwamba katika mwaka huu wa fedha 22/23 kutoka katika bilioni 500 ambazo zimewekwa kwa ajili ya uendelezaji wa gridi, vile vituo 15 vitakavyojengwa na cha kwake cha pale Uhuru kitakamilika bila matatizo yoyote.